Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
Say kazi. Umesikia shangwe hizo? Ah! Meogopa, meogopa. Ulijua nani? Watu wasiojulikana. Bwana, kazini yako hapa, mdogo wako wa kambo Big Chawa TZ. Wewe fanya kunifollow pale Instagram town na kuwa na follow kikika na comment tika na like kikika. Bwana, tulikiamsha tangu siku ya Ijumaa na TID Mnyama na tukakutag kwamba pale kwetu pazuri Tabata lazima itakuwa usiku wa lawama. Sasa leo bwana, kwa mara ya kwanza na kwa mara nyingine tena nimeweza kuona uwezo mkubwa sana wa Legend TID, na niseme tu kwamba kumbe show sio kuhusu venue wapi au sijui hypes nyingi sana nini ma stands, wana show kafanyika kubwa sana. TID Mnyama, you good my brother?
Niambie. As you can see, I'm sweat. Umeona nimeloa jasho. Nilikuwa nafanya kazi.
And I felt your energy. Ile performance si ya kawaida mzee.
Nashukuru sana umetambua.
Na sina mi kama Big Chawa TZ unajua wa kuvimba, sina jamii ya kuwatag watu niwaulize show ilikuwaje.
Sema nyinyi ndo watu wa nyinyi neno chawa. Nimekuita mwenyewe mara ya kwanza wewe. Sasa kwa nini unatoka na jina langu?
Ulini bless kwanza.
Nikuteke. Nitakuroma wewe.
Usifanyie hivyo TID.
I'm gonna Catholic you man.
Bwana, kama hujui Chawa mdogo yeyote ni kwamba TID amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamecoin maneno mengi sana kwenye industry, jembe, mnyama, lakini pia neno jingine ambalo ni bless mdogo wake wa kambo ni hiyo buku mbili usinipe size TID, utanipa baadaye.
Unajua nitakupiga sasa hivi.
Nimeona madola yale wanakutunza pale.
Lakini unatakiwa utambue kitu kimoja. Hawa watu ambao wamekuja pale na kutoa pesa zao, sio kwamba wao they are so negative about my music. This is music, it's not personal. TID akigombana na girlfriend wake, TID akimpiga kofi girlfriend wake, TID akisemekana amevuta bangi, amequote, that's not music. That's a personal life. I think hawa watu wanavutiwa na kazi yangu. They don't prefer my personal life. What they care about is music and they want to put music there. That's why wametoa pesa zao, dola nini nini. But to me that's a bless. Sababu That's a bless.
Amazing.
Ni Mungu amenionyesha ni nini natakiwa nipate. Sababu kwetu pazuri, hebu imagine Tabata kwetu pazuri, sijawahi kufika hata siku moja. Lakini nilivyokaa nikaongea tu na Adam, akaniambia TID, we can do something it's in a short very limited time, lakini we have managed to pull crowd.
Bwana, nitakupa tutaongea sana kuhusu show ya leo, lakini nilikuwa nakwambia kwamba Big Chawa, neno chawa ni neno ambalo amelihype sana TID, so I really appreciate brother, umeni bless mdogo wako. Sasa na vimba ujue na traffic kubwa.
Sasa hivi unavimba baba, una traffic kwa sababu nimeona pale una chawa mwingine kwenye gari anakuendesha bana.
Yeah, that's my drum. John, John.
Unatumia hela za ofisi. Usije. Usije, usije, usije. Alipopiga tu nikajua chawa. Chawa.
Say kazi.
Chawa heavy.
Nyama.
Hiyo bana.
Hatujamaliza story. Kwanza nimependa.
Wewe bana, sikiliza bana. Umeniambia unaniuliza maswali mawili. This is a topic.
Ehe, TID ndo huyu sasa.
Unataka niongelee topic gani?
TID ndo huyu sasa. Huyu ndo TID mwenyewe mnyama.
Just came from having a concert, nimechoka, I'm sweaty.
Lazima tu akukazie. Show kali.
Nini? Huh? What do you want, my friend?
Mzee, niambie kwa nini uzeeke? Yaani energy yako ni ile ile kwenye stage mpaka sasa hizi.
Sizeeki because I'm young. I'm only 34 years. I'm turning 35, so I'm young. Nazeekaje mtu kijana? If wewe unajua, sikujibu swali lako. No.
Mnyama, tuna dakika moja.
Sikujibu.
Ehe, mnyama kasha mind hapo. Niambie watag tu saizi watoto ambao wanakusikiliza, upcoming artist underground, ili kuwa na energy kama TID utoe performance kubwa kama ile ya lawama, inabidi ujiandaje?
Kitu cha kwanza, you have to rehearse. Fanya mazoezi, fanya research, alafu fanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kufanya. If you know you have it, you have it. Sababu TID is a package. Kuna watu wengine sio package. Kuna watu wengine wanaimba sana, labda wanafanya nini, lakini they're not a package. I'm an actor, I'm a singer, I'm a comedian, I'm an entertainer, I'm a rapper, I'm a hip hop star.
Lili? Nipe mistari mitatu kuhusu Big Chawa, ni bless mdogo wako, mwambie hey Big Chawa is Lego. Mtapiga chorus.
Msetu.
Tapiga sasa hivi. Ondoka bwana, kwa usalama wako ondoka. Ondoka bwana.
Eh, bwana Machawa, mnyama anafungua mzigo wake ule pale, gari moja hivi ya kitalii, sio ya kinyonge, black hivi.
AC inside here. It's been a hectic night. Can you give me a gap kidogo?
Ah, sawa. Hai.
Bwana malizi bwana. Bwana nilikwambieni kuhusu jamaa. Au mnasemaje?
Tulikuwa na dakika 5 mnyama.
Bwana sitaki bwana.
Eh, bwana mnakuaje wanangu? Nyiti ya mjini, you good?
I'm good, mate.
Niambie performance ya TID umeionaje pale ndani?
Bana unajua kaza hali mimi na mtadi kwa sababu hali mwanangu kitambo. Mimi ndo natunga pesa. Hadi kitambo mwanangu tangia huko shule za mjini tunasoma wote nini.
Ah, mlikuwa form 2D, form 2D backbencher?
Long time. Iko Shaban Robert, long time tuko Shaban Robert pale.
Mkamaliza form 4 mwaka gani?
Ba mimi nilikimbia kidogo ndugu yangu, mshua kidogo nilikopoeka hali ngumu.
TID alipata 0 ya kwanza au 4 ya mwisho?
Big Chawa ni kukundi.
Kazi. Big Chawa. Big Chawa. Big Chawa.
Big Chawa.